Tuelekee pwani ambapo kofia za vito ni vazi la kitamaduni lenye umuhimu mkubwa kwa jamii za Waswahili katika maeneo ya pwani. Kofia za vito huvaliwa kwa kanzu na wanaume wa jamii ya Waislamu wakati wa sherehe za kitamaduni, mikutano ya jamii, harusi na hata wakati wa sala. Kama anavyotueleza Abdurrahman Hassan kutoka Lamu ni kwamba kofia hizo zina hadhi yake katika jamii zinapovaliwa.
Kofia za vito au kofia za Lamu zinajulikana kwa muundo wake wa kipekee. Zinatengenezwa kwa umakini mkubwa kwa kutumia mikono na kupambwa kwa uzi wa vito. Kufumwa na kurembeshwa kwa kofia hizi ni sanaa inayotambuliwa sana na wakazi wa Amu.
Prosesi yake huanza na hiki kitambara huankuliwa mshazari. Iko kitambara mtu wa kwanza, kisha pili ni mwenye kukishona iko kitambara pili, kisha tatu mwenye kuchora maua hiki kitambara, hii kofia ya nani inaitwa mshadhari. Kisha baada ya hapo mshadhari inaenda kwa fundi, mtu wa tano. Ho fundi anatukua, inategemea sasa uhodari wake wa kutukua miezi ya kushona.
Na wenye kushona ni kina mama kutoka Amu, Pate, alafu Kizingitini, alafu Bwajumali, Tundwa zinashonwa pia. Sana sana visiwani kwa jumla zinashonwa, lakini Lamu na hapa ndio zinashonwa zaidi.
Vazi la kofia za vito kwa wakazi wa Lamu lina umuhimu mkubwa katika matukio muhimu kama vile harusi, sherehe za kitamaduni na mikutano ya kijamii. Kofia hizi huchukuliwa kama vile ishara ya hadhi, utambulisho wa kitamaduni na heshima kwa turathi za asili ya eneo hili.
Wenyeji wanaovaa kofia hizi wanavaa kama pambo wanapokwenda harusini, wanapokuwa na sherehe zao mbalimbali. Kila mmoja anapovaa nguo yake safi, pia upenda sana kuvaa kofia ambao ameiweka kando, ambao ni nzuri, inampa hadhi. Na pili pia ni vazi ambalo linampa mtu heshima, ni vazi la kumpa mtu cheo fulani katika jamii. Unapovaa kofia we mwenyewe unajipa cheo fulani, unajipa hadhi fulani, na watu wanakupa kile cheo chako.
Kuna aina nyingi ya kofia za vito za Lamu kama vile hema la Madina, bulibuli sahihi, boma la hekima, huba wa mahabuba na nyinginezo. Kila jina lina muundo wake na maudhui yake, ikiashiria mtunzi wa msazari huo.
Pale mwanzo maua yalikuwa yakibuniwa wakati wa kusherekea tukio fulani. Kwa mfano kuna maua yanaitwa kochi. Kuna maua mengine yanaitwa pini kwa mfano. Kuna maua mengine yanaitwa barobaro kwa mfano, ambayo yanalinganishwa na vijana, simplicity, haina maua mengi au haikushonwa uzi mwingi. Na kuna kofia nyingine pia inaitwa King George na kofia nyingine nyingine mbalimbali. Kwa hivyo ni nyingi.
Uwepo wa kofia za vito katika kisiwa cha Lamu unathibitisha jinsi vazi hili limejizolea nafasi ya kipekee katika utamaduni wa eneo hili. Bei za kofia hizi zinaanza kutoka shilingi 10,000 kwa kofia kama vile barobaro na shilingi 45,000 kwa kofia kama vile parasueli.
Na ukiwa mashallahu ni expert wewe, ni hodari kofia tunene kwa mwezi huna kazi, utashona kofia moja, mwezi wa pili mwingine utapata jira yako, pengine zito zako zitakuwa nzuri, mtu atakuya atainunua kofia yako shilingi 15,000, 18, 20 mpaka 30, inategemea quality ya zito zako.
Kofia hizi huvaliwa na watu wenye hadhi ya kiserikali na hata viongozi wa kisiasa kama vile magavana, wabunge na mawaziri.
Mmoja ni gavana wa Mombasa, akisikia kofia pale iko popote na akifuata sana. Amenunua kofia kwangu karibu nyingi sana amenunua. Watu wa mabenki wote ambao kwamba wako mabenki wote, mahindi fulani ambao kwamba wana makampuni fulani ununua.
Mashallah, wanaoivaa sana ni wakubwa wakubwa, waheshimiwa, magavana, maambassadors, ma MCAs, wabunge, hata hawa watu wa tini tini ambao kwamba hawana uwezo pia hupenda kuvaa.
Hata hivyo, kumekuwa na ongezeko la kofia za kushonwa kwa mashini au kofia za Kichina zenye bei zinazoanzia shilingi 500 hadi 1000. Je, Hii inaathiri vipi kofia za vito?
Ukivaa hii usika baridi kitwani na inaingia upepo ndani. Ile ukivaa ya Kichina haina tundu tundu hii na ni plastiki, unasikia vuke ndani na kichwa cha kuuma. Lakini ukivaa hii unakuwa comfortable.
Njia pekee ya kuhifadhi utamaduni wa kofia za vito ni kuendelezwa kwa ushonaji wake hadi kwa vizazi vijavyo. Abdurrahman Hassan, Runinga ya Citizen, Kaunti ya Lamu.